Kukosekana kwa vyumba maalum kwa ajili ya hedhi salama, ukosefu wa pedi kwa wasichana katika mazingira ya shule na uhaba wa miundombinu ya maji safi katika baadhi ya shule.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa na mkakati wa programu ya kuhakikisha uwepo wa vyumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kujistiri na uchangiaji wa taulo za kike ili kusaidia watoto wa kike kuhudhuria vipindi vyote vya masomo.
Kipindi tunaanza kutoa elimu hii shuleni, tulibaini watoto wengi hawana uelewa juu ya masuala ya hedhi, kwani walikuwa wanajistiri kwa njia zisizo sahihi, walikuwa wanatumia vifaa kujihifadhi visivyo sahihi, wengine walikuwa wanatumia tishu, wengine wanatumia magamba, yalikuwa sio mazuri kwa kweli.
Tutaelekea kwenye jengo la pili kutoka hili nililonalo hapa. Kwa hiyo waalikwa na wale wadau wetu tuelekee kwenye lile jengo. Wakati huo wale wanafunzi kutoka zile shule za uwakilishi wote muwe eneo hili moja. Wale
Lakini kutokana na Mama Samia Suluhu Hassan kuleta hizi programu za kuweka vyumba vya kujisitiri watoto na kuleta wadau mbalimbali kwa ajili ya kuchangia taulo za kike, basi uripoti wa wanafunzi madarasani umekuwa ni mkubwa na pia ufaulu.
Vyumba hivi vya kujistiria unatusaidia kitaaluma kwa sababu
watendaji wa mtaa, kata tuliopo,
unapunguza utoro wa wanafunzi kukosa vipindi, kwa sababu pindi vyumba hivi vinapokuwepo watoto wa kike ni rahisi kuja shuleni, na kwa sababu wana uhakika wa kujistiri pindi wanapokuwa wanahitaji kubadilisha taulo za kike, pia wa kujisafisha.
viongozi wetu wa mtaa na kata, yaani maafisa maendeleo ya jamii, watendaji wa kata, afisa ustawi wa jamii, maafisa elimu kata.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Rukwa, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile akatoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha uboreshaji wa miundombinu ya maji na kuweka vyumba maalum vya kujistiri hata sehemu za umma kama vile masoko na vyoo.
Kuta na ofisi za umma nazo hazina maji, lakini hapa inanionyesha inawezekana twende mpaka sokoni ambako wananchi wanakwenda kupata huduma za kila siku. Kwenye vile vyoo vyetu ambavyo watu wanaenda kupata huduma za kulipia, basi tuboreshe, tuweke na hizi huduma pia, kwa sababu mtu anaweza akapata hii dharura akiwa sokoni, eneo lingine lolote lile ambalo ni.